Mpenzi mtazamaji anatazama vipindi vyetu, basi leo tunazungumza kuhusu historia ya jamii tofauti tofauti hapa nchini Kenya, ambapo tunazidi kuangalia jinsi jamii ya Watiriki. Leo hii tukizungumza kuhusu jamii ya Watiriki ambapo wana vitu vingi ambavyo wanaweza vifanya kule nyumbani, lakini kabla hatujaendelea, bonyeza alama ya subscription pale chini tunapozidi kuendelea, kwa maana ninachokuletea ni kitu kingine tamu sana, ni story ambayo hujaisikia, lakini ukisikia kumbuka kuacha alama pale chini, na pia chapa alama ya like, na pia ukatume ujumbe pale ya kwamba mnachokiongea ama chenye ndugu anasema ni kitu ambacho kipo kwa familia zetu ama kwa jamii zetu, kwa maana kila jamii ama kila kabila iko na mila zao na desturi. Sikia kwamba Mtiriki sijui umefanya mapenzi na mke wake, kuna vitu ambavyo anaweza ifanyia. Sijui kama kisa hicho ni cha ukweli, ndugu Patrick.
Kisa hicho ni cha ukweli kabisa. Sijui kama ninaweza fanya mfano hapa.
Usitufanyie si mfano.
Ninaweza jaribu kufanya mfano hapa dakika moja, nifanye mfano hapa hivi.
Hey, tena fungia juu, fungia juu, fungia hapa juu, fungia juu, ndio pia mtazamaji aangalie, atazame unafanya nini. Sasa hii ni nini unafanya?
Unaona hii ni nguo. Hii ni kiraka.
Hiyo ni nguo ndio.
Tuseme hii ni kiraka. Mimi mwenyewe nitaishika hivi. Nitaishika hivi hii kiraka. Nitaitengeneza hivi. Itakuwa hivi. Nitaisokota ikuwe hivi. Na hii sasa ni hii hapa katikati lazima kuwe na shimo.
Sasa hii unafanya kwa yupi?
Hii ni shimo. Huku kando kando nimezingira na makamba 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 au manila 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 nimezingira. Hapa kuna baki shimo, alafu inabaki kukua hivi. Sasa wakati wenye wewe mwenyewe umeenda nimekupata na mke wangu 100%. Nimekupata mimi mwenyewe 100% na nimejua uko na bibi yangu kwa kitanda, mmetoa nguo, mnafanya hizo shughuli zenyu ambazo sio shughuli nzuri. Mimi nitachukua na fursa hii ya kukasirika sana, na nitakapokunja kitu kama hiki, nikikunje nitaenda kukirushia ndani juu ya nyumba, kianguke chini kikiwa hivi.
Juu ya nyumba, pengine unaweza tuelezea juu ya nyumba wapi? Kwa sababu kuna paa alafu hapa katikati kwa mlango.
Juu. Sasa unaona hapo kwa nyumba, hapo kwa nyumba hapo juu kuna mwanya mahali penye unaingizia mkono. Unaweza ingizia mkono hapo mahali penye mabati na matope inakwanga imefika.
Yeah.
Na kuja narushia hapo, inaanguka hivyo.
Kwa kitanda ama chini tu kwa.
Ikishaanguka chini, ianguke chini, ianguke kwa kitanda, ianguke popote. Hapo ndipo maisha yenyu itakuwa imefika hapo, na ndio mimi nitakuja nitawapata. Na nitakapowapata nitawapata kama mumeshikana, hata hakuna venye mtakuja toa tena. Lazima tu mtakaa hapo na mkae hivyo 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 hadi nikuje niwapate.
Hey, hii ni hatari. So kumaanisha Watiriki wake wao hawawezi wakachezewa,
Watiriki wake wao kuchezewa itakuwa vigumu kidogo.
na pengine kuna wale wanafanya kisiri na wewe hujajua, unasikia tu pengine rumors kule ya kwamba kuko hivi na hivi na hivi, lakini hujajua. Pengine na kama wako kwenye pengine katika madanguro kule kule nje, si kwa nyumba hiyo, utafanyaje?
Unajua, jambo la kwanza, Mtiriki kitu cha kwanza mke wake hachezewi. Hicho ndio kitu cha kwanza. Juu Mtiriki wakati anatairiwa anakuanga ameshajitengeneza. Mke wake hawezi chezewa hata kidogo. Akichezewa mpaka hujue, hata unasikianga tu mwili yenyewe imekataa. Unajua kuna kitu ambacho kinaendelea. Yeah.
So kumaanisha visirisiri kidogo kidogo hivi haviwezi vikapatikana.
Kupatikana kiaje?
Yaani useme huyu mke wako ako kisirisiri na mtu, so unaweza unasema ya kwamba damu itakataa tu.
Akiwa kisirisiri na mtu, damu itakataa tu. Anaweza kuwa ndio anataka kudate na mtu, wakati wenye wamepanga wanataka waende kudate, utasikia damu imekataa. Na hata uko kwenye yeye mwenyewe atakuwa atasikia Damu imekataa, hawezi jaribu kufanya kitendo kama hicho tena.
Na kwa nini mnaenda tu kwa wanawake na wanaume? Wanaume pia wanaweza patikana katika hiyo hali, pengine upate mume anamchezea mke wake, unapata kwamba pengine anatembea kule nje sana, na unapata kwamba ameacha mke wake kwa nyumba. Sijui kama inaenda hadi kwenyu.
Mwanaume Mtiriki ni mtu yule ambaye anajiheshimu sana na anafata amri zile ambazo alipatiwa na wazee akiwa mtu mzima. Hafai kufanya kitendo kama hicho kabisa kabisa kabisa. Akifanya kitendo kama hicho kabisa kabisa kabisa, wakati atakuja kuingia katika nyumbani mwake, wakati atasalamiana na mke wake, mke wake ataharibika mwili, mwili itaanza kuchange, ianze kukua na vidonda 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 kila mwili yote.
Hey, mwili unaanza kuwa na vidonda.
Yeah.
Sasa ikifika hapo, so huyu mume atafanya nini?
Ikifika hapo sasa, wakati mwili imeanza kukua na vidonda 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 vya huyo mke kwa huyo mke, sasa inabidi sasa kama wewe ni Mtiriki uanze tena kugharamia kumtibu. Yeah.
So we mwenyewe utaenda kutafuta mtu wa kumtibu ama ni we mwenyewe utamtibu?
Hauwezi tafuta mtu wa kumtibu, ni wewe mwenyewe utaenda kuchuna matawi, ukuje ugonge, umuoshe nayo.
Tena.
Yeah.
So sasa kumaanisha we unaweza fanya jambo na unalijua, pengine kama hataki huyu mke ajue ya kwamba ametembea kule nje na kuja ingie, ndio ashatembea, kuna jambo lolote ambalo anaweza fanya kule nje kabla afike kwa nyumba?
Hapana, halipo mpaka tu kuje ufike kwa nyumba.
Na pengine yani namaanisha asifike kwa nyumba ndio hii hali ya mke wake impate hapo. Unaona? Impate hapo, yani mke wake asijipate katika ile hali ambayo ya kukua na vidonda. Pengine kama kuna kitu ambacho anaweza kifanya ndio akiingia kwa nyumba, mke wake asije akajua.
Kile kitu ambacho anaweza kifanya, anaweza kama amejua amefanya hicho kitendo, na sio rahisi aende akifanya hicho kitendo. Hawezi kuja akaingia kwa hiyo nyumba na hizo nguo zenye amekuwa nazo. Ataenda mahali fulani, aende aoge kwa jirani, atoe hizo nguo awache huko, avae nguo zingine akuje nazo mpaka kwa nyumba.
Na sasa hizi nguo ambazo ameacha kwa jirani, nani ataenda kuzichukua?
Hizo nguo zenye atakuwa ameacha kwa jirani ni yeye mwenyewe ataziwacha huko, hataenda kuzichukua tena kwa sababu zitakuwa ziko na nuksi.
So kumaanisha mtu mwingine anaweza zivaa.
Mtu mwingine anaweza zivaa.
Na akivaa alafu hiyo nuksi muingie tena ndani.
Hapana. Hawezi vaa nuksi muingie. Akivaa huyo amevaa, huyo si wewe, huyo ni yeye, wewe ni wewe.
Haya mambo ni makali wana. Mpenzi mtazamaji, hapo ndipo ambapo tumefika kipindi chetu cha leo, na usikose kutazama sehemu ya tatu ambapo tunazidi kuletea vipindi kuhusu mila na desturi za jamii tofauti tofauti. Basi hapa leo tulikuwa tukiongelea kuhusu historia ama desturi za jamii ya Watiriki, ambapo ndugu Patrick anasema Watiriki si watu wabaya, lakini wakati ambapo unamkosea basi ujue kwamba utakuwa umejichimbia kaburi la sahau na utakuwa umeenda hivyo hivyo tu. Ni watu ambao wanapenda amani na ni watu ambao wanapenda kukaa na wengine na kukula na wengine na hawapendi vita. Lakini iwapo utataka kuwa adui wao, basi mtendee kile ambacho hawakipendi, nao pia hautakipenda. Basi asante sana kwa kutazama na kutufuatilia. Usikose kusubscribe hapo Fichuzi TV tunapokamilisha, na usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyokuja zaidi zaidi hapa Fichuzi TV. Na kwa majina nimekuwa Philip Juma, na tutazidi kuletea mengi, na najua ndugu Patrick baada ya kuona mengi ya kuletea.